Nifanikiwe 2024, nifanye mambo yafuatayo. Namba moja, niishi katika misingi sahihi ya kiroho. Niishi katika misingi sahihi ya kiroho. Niishi katika misingi sahihi ya kiroho. Hapa namaanisha kama umeamua kuchagua huduma ya Jiwe la Haki kanisa lako, simama nalo. Niishi katika misingi sahihi ya kiroho. Ikiwa namaanisha nini? Sio leo uko kwa Nabii Franki, kesho uko kwa waganga kienyeji. Kwa nini misingi sahihi ya kiroho? Misingi sahihi ya kiroho kwa sababu matokeo ya mwilini huanzia rohoni. Misingi ya kiroho kwa sababu misingi sahihi ya kiroho kwa sababu matokeo ya mwilini huanzia rohoni. Ndio maana Biblia inasema, mpenzi, mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Akasema zaidi kwenye kitabu cha nini? Cha Filipo. Soma hapo, soma hapo.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Hatubarikiwi kimwili na Mungu, tunabarikiwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una switch on baraka zetu.
Yes.
Nimesemaje? Unafanyaje? Mungu anapotaka kukubariki haleti baraka katika macho ya damu na nyama kwako, analeta baraka kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ulimwengu wa roho una switch on. Sema switch on.
Switch on.
Si mnaona hata hapo tume switch Yani tumewasha.
On.
Tukiswitch off tunazima. Ulimwengu wa roho una switch on baraka zako, baraka zinaonekana. Ukiswitch off baraka zinazimwa. Misingi sahihi ya kiroho ni misingi ya namna gani? Misingi sahihi ya kiroho ni misingi ya namna gani? Upendo. Upendo wa kweli. Yaani upendo wa kweli, sorry, upendo wa kweli. Na upendo umegawanyika katika makundi makuu mawili. Upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kupenda wanadamu wenzako. Upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kumpenda wanadamu wenzako. Na upendo una faida nyingi. Na katika faida mojawapo, upendo usamehe yote. Nimesemaje? Nimesemaje? Soma daftari. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo ufanyaje? Usamehe. Na mtu mwenye kuweza kusamehe kwenye moyo wake ni mtu ambaye ameruhusu Mungu amiliki moyo wake. Mtu ambaye hakubali kusamehe ni mtu ambaye amekataa Mungu akae ndani yake. Upendo una nguvu ya kusamehe. Upendo una nguvu ya kusamehe. Upendo una nguvu ya kusamehe. Oh. Tuko kwenye dunia ambayo ina makwazo sana. Hakuna asiyekosewa. Nimesemaje? Tena wewe ambao hutaki kukosoa ndio utakosoa mara 100.
Hakunaga mtu alikuwa anaogopaga kukosewa kama mimi. Yaani mtu akinisamehe najisikia vibaya. Naogopa. Kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa nini? Yaani baadaye nikapitishwa vizuri. Nikafanyaje? Nikafanyaje? Nikanyoka nikawa rungu. Rudia tena sentensi hiyo.
Upendo una nguvu ya kusamehe kwa sababu upendo hauhesabu mabaya, bali huamini yote na kusamehe yote.
Mtu mwenye kusamehe kwenye moyo wake ni mtu ambaye amekubali Mungu aishi ndani yake jumla. Ila mtu asiyekubali kusamehe ni mtu ambaye amekataa Mungu aishi ndani yake. Wengi hapa tumemkataa Mungu aishi ndani yetu. Mama nani? Baba nani wamsamehe? Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao.
Na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao.
Mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifai kitu.
Hapo sasa upendo huvumilia, hufadhili, hauhusudu, hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu.
Hapo sasa. Hapo sasa. Hauoni nini?
Hauoni uchungu.
Maana yake mtu ambaye hajakubali kusamehe hana upendo. Lakini mtu mwenye upendo wa Mungu ndani yake ni mtu ambaye muda wote husamehe kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya fulani. Unasemaje? Mtu mwenye nini? Usamehe kwa sababu ana nini? Kwa sababu ana Mungu ndani yake. Na asamehe kwa sababu ya mwanadamu. Wanadamu hawasamehi. Unasema? Kuna makosa ya binadamu hawezi kusamehe. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani ya moyo wako unasamehe kwa sababu Mungu aishi ndani yako. Asiyekubali kusamehe maana yake ni mtu ambaye amekubali uchafu ukae ndani mwake, uchafu ambao unanuka. Mama nani? Msamehe tu baba nani, kwa sababu ukiingiza huo uchungu kwenye moyo wako, huo uchungu utakufanya kuwa na uchafu unaonuka ndani yako. 2024, jifunze kutafuta furaha ya moyo wako.
Amen.
Unatafutaje furaha ya moyo wako? Unapokosewa, samehe. Kwa sababu moyo wenye uchungu hauwezi kuwa na amani. Unasemaje?
Moyo wenye uchungu hauwezi kuwa na amani.
Bali moyo wenye uchungu, moyo wenye nini?
Uchungu.
Moyo wenye nini?
Wenye uchungu
hauwezi kuwa na amani. Niulizeni mimi niliyekutembea kwenye majeraha. Ukikumbuka huyo mtu unasikia maumivu hujapata ona. Moyo wako hauwezi kuwa na amani. Lakini moyo ambao una amani ni kama mtoto mdogo. Hizi mapresha, masukari haya ni kwa sababu ya kubeba vitu kwenye moyo. Inafika sehemu moyo unashindwa kupumua. Unashindwa kufanyaje? Unavurugika, ule mfumo wa damu kupeleka kwenye mishipa unavurugika. Ndio pale nini? Pressure inazaliwa, sukari inazaliwa. Inafika sehemu moyo wako umejaa kiasi ambacho hata hamu ya kula hauna. Vidonda vya tumbo vinakuvaa. Relax kama mimi hapa. Mimi hata unifanyie nini, nitaumia kama mwanadamu dakika 0 Sababu ya Yesu ndani ya moyo wangu, huwa nawaambia watu wanaonikosea, sikusamehe kwa sababu yako, ninakusamehe kwa sababu ya Mungu ndani yangu. Sababu kuna watu ukiwaangalia hauwezi kutamani hata kusogelea, lakini kwa sababu ya Mungu ndani ya moyo wako, toka nje, songa mbele. 2024, jifunze kutafuta furaha ya moyo wako.
Amen.
Jifunze kutafuta furaha.
Amen.
Hauwezi kutafuta furaha ya moyo wako ukiwa umebeba uchungu. Na pia 2024, ukitaka kufanikiwa, ili uchungu usiendelee kukaa ndani ya moyo wako, achana na marafiki ambao ni masaliti. Achana na marafiki ambao ni manafiki. Unakaa na majitu mengine ambayo ndio wachawi wako. Akiona umepiga hatua kidogo, anaingia unafiki. Anakufanyia vipi na? Kata hiyo kamba. 2024, acha kutembea na mizigo uliyotembelea 2023. Kuna watu wengine kwenye maisha yetu ni mizigo. Nini?
Mizigo.
Nimefuatilia mimi historia kidogo ya meli. Nimefuatilia mimi tumezaliwa Arusha, hatuna habari ya bahari, hatuna bahari hata ziwa. Kwa hiyo sijui, nimefuatilia historia ya meli na boti. Ikizidiwa kwenye bahari, inabidi mizigo itolewe ili meli ipate uwepesi. Ukiendelea kuacha ule mzigo, ile boti lazima izame. Kwenye historia hiyo si sawa?
Sawa. Ni sawa.
2024. Acha kuacha meli yako ikazama kwa sababu ya mizigo.
Amen. Oh yes.
Toa hiyo mizigo nje. Nimekwambiaje?
Nitoe mizigo nje.
Nimekwambiaje?
Nitoe mizigo nje.
Kuna watu kwenye maisha yetu ni mizigo. Toa nje.
Amen.
Tembea na marafiki ambao hawana faida yoyote. Ukikaa naye kazi yake kwambia twende tukanywe bia. Twende tukazini. Twende tukae mwanaume huyu hapa, si mwanamke huyu hapa mzuri, sijui kitu gani. Vitu ambavyo vina maana. Tembea na watu ambao ni watu wa kukupa uwepesi kwenye safari yako.
Amen.
Ukikaa naye ana uwezo wa kukushauri mambo yaliyo mema. Anaweza kuonyesha nchi inafaa, nchi haifai. Unakaa na marafiki ambao kila siku tenda kwenye pombe. Wapi? Hao wanaitwa mizigo. 24 hawafai. Nimesemaje?
Mizigo hao 24.
Nimekwambiaje?
Hao watu ni mizigo 24 hawafai.
Nimekwambiaje? Endelea kuwakumbatia. Mwezi wa 12 tutakuja na mrejesho. Nimewahi kujifunza kitu kimoja. Nimewahi kujifunza kuishi mwenyewe. Mimi wakati niko na mke wangu tukiwa chumba, nilimwambia neno moja, ukinizingua, ukiniletea ujinga, nitakuwekea kila kitu ndani. Sitakusemesha, sitakubali kinyongo. Nitaambia nitakachokifanya tu, mlima wangu wa maombi. Hutaniona nyumbani. Hutaniona wapi? Kwa nini? Niliwahi kujifunza kuishi mwenyewe. Niliwahi kujifunza kuishi mwenyewe. Kwa sababu moja, nimepiga mimi mahesabu, asilimia kubwa ya wanadamu ambao tunaweza kuwasogeza kwenye maisha yetu ni mizigo. Ni wachache wanaweza kuwa watu wa muhimu. Ni nini?
Ni wachache wanaweza kuwa watu wa muhimu.
Na hao watu wa muhimu, unapompata mtu wa muhimu kwenye maisha yako, mkumbatie, usimwachie.
Amen. Yes.
Niwaambie?
Ninapopata mtu wa muhimu kwenye maisha yangu nisimwachie.
Mfanyaje?
Nimkumbatie.
2024, ili tufanikiwe, tutembee na watu wa muhimu.
Amen.
Watu wenye kukupa mchongo wa dili ya pesa.
Oh yes.
So watu wenye kukuletea ubuyu umbea. Sijui hivi unajua jana Janita amepigwa na mume wake. Hii itakusaidia nini?
Huwezi kutoboa.
Ndio amepigwa. Baada ya kupigwa, okay, umeniambia faida yake nini? Nimejua, imenisaidia nini? Hivi unajua jana Asha amefumaniwa kwenye ile loji pale. Nimejua ni kweli. Haya sasa imenisaidia nini? Umbea tu. Mnaenda kukusanya na wambea wote pamoja, mnapiga tu umbea. Alafu anasema 24 Bwana atanishangaza. Akushangazi na nini? Toka pepo na umbea.
24 ni watu ambao wako serious.
Oh yes.
Mbele tembea.
Mbele tembea.
So mbele tembea ukiwa unaenda hivi. 24 tunahitaji Bwana atushangaze.
Amen.
Bwana hawezi kushangaza wavivu. Bwana hawezi kushangaza wambea.
Oh yes.
Kuna wakati fulani nilikuwa nateseka. Sio kama nilikuwa na watu kushindwa kuendesha. Sitasahau siku moja naendesha gari, nimefululiza mwezi mzima niko hapa. Niko na Bwana kazi ya Mungu, ujenzi na nini. Nimechoka. Nikashika gari naiendesha kwenda Arusha. Na vijana hapa wanaweza kuendesha. Sio kwamba napenda kuendesha. Nimechoka, nimefika Magugu, macho yako hoi. Nataka kupiga simu nafanyaje? Sukuma gari hivyo hivyo. Naendesha gari mpaka nahama njia. Narudi. Nahama njia, narudi. Nikafika Arusha nikapiga ajali. Nilifika Arusha kwenye mataa pale Sanawari. Sijaona gari. Ni mke wangu anakuja kuniambia, mai gari nilishaigonga. Put. Kwa nini? Sio kwamba nilikuwa nakosa wa kuweza kuendesha. Ni sikuona kwamba sikuwaona wakiwa katika nafasi nzuri kwangu. Nikiwasogeza na kwamba wananiumiza. Kwa bora akae mbali na mimi, nifanye kazi kama mtumwa. Nifanye?
Kazi kama mtumwa.
Lakini nisikae na mtu ambaye ataniumiza.
Amen.
Nisikae na mtu ambaye ataniharibu.
Amen.
Nisikae na mtu ambaye atanirudisha nyuma. Baadaye nimekuja mwaka huu hapo, mwaka nilipomaliza. Nashukuru Mungu akaja akatulia, ndio nikapata mmoja sasa. Hivi nakula raha.
Amen.
Sio kwamba wakuwepo. Yaani kuna muda unaweza ukaishi maisha ambayo ni magumu kwa ajili ya usalama wako. Eh? Eh? Unataka kusema kweli? Oh, mimi sasa nikimwacha huyu atajisikiaje? Atajisikiaje? Eh? Sajisikia ndio atakapojisikia. 24. Nimesemaje? Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Hii hapa. Acha mchezo.
Amen.
Nimekwambiaje? Zako huo mzigo unaotoa kwenye meli. Haihitajiki kwenye meli 2024. Yeye 2023 ilikuzamisha. Ilifanyaje? Kwenye bahari ukapiga namna hiyo, hata sasa hayupo. Pata pata, pata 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 pata. Akakuingiza kwenye madeni, kwenye aibu. Unapiga tu nini? Acha pata. Au sasa anakucheka. Sikumjinga huyu. Hapa akija kwa, oh jamani, pole. Pole jamani. Mungu akutie nguvu. Bwana anasema na bado. Bwana anasemaje? Alafu akija machoni pako na unamjua vizuri. Tafanyaje sasa jamani? Yeye ni rafiki tu jamani. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Eh? Tunaambia ile sentensi hakuna nini? Tunasema ile sentensi hakuna nini?
Aliyekamilika.
Ni kweli hakuna aliyekamilika. Lakini mizigo. Nimesemaje?
Tua mizigo.
Nimesemaje? Meli tulionayo mpya iliyoingia leo.
Oh yes.
Imeandikwa ya kwamba mzigo usizidi mizani.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Nimesemaje?
Mzigo usizidi mizani.
Ile mizigo ambayo inazidi mizani wapi? Tupia kwenye maji. Itajua yenyewe imeenda kuoza, ijue yenyewe huko. Mzigo wa kwanza, kubeba vitu kwenye moyo wako. Muulize mwenzako, umebeba nani wewe? Fatuma Ujoni. Hamisi. Mama mkwe. Wifi. Huyo wifi uliyembeba kwenye moyo wako ana faida gani?
Ana faida.
Eh?
Ana faida.
Sasa hiyo wewe, sasa hiyo unakaa hivi nyumbani kwako. Jamani, jamani, mbona unafanya hivi jamani?
Atafanyaje? Anakutukana na matusi yote. Nikufundishe kitu kimoja. Marko 11:25-26. Anasemaje? Kila msimamapo na kusali. Soma.
Marko 11 mstari wa 25. Biblia inasema bali nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno juu ya
Sameheni, sameheni.
Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Point 26.
26.
Nanyi bali ninyi,
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Kwa lugha nyingine, ninyi mnaolemewa na mzigo kwenye meli yenu, itoeni mizigo, kwa sababu usipotoa mizigo na Mungu hata kuondolea huo mzigo juu yako.
Amen.
Watu wengi mnaishi maisha ya uchungu. Kweli walikukosea mwaka jana, mwaka juzi, samehe. Inawezekana baba yako, inawezekana mama yako, inawezekana ndugu zako, inawezekana marafiki zako. Ila tumeingia na meli nyingine inayosema hairuhusiwi kuzidisha Sikiliza, ndio kwa nini hairuhusiwi?
mizigo.
Maana yake kuna mizigo ambayo utaibeba. Kukosewa kupo. Hata kazini kwako utakosewa, ukiwa kwenye biashara yako utakosewa, nyumbani kwako utakosewa. Ila kuna ile inayozidi, tunasema mizigo inayozidi itakulemea. 2024 inahitaji wavivu. Unasemaje?
2024 inahitaji wavivu.
Inahitaji nani? Wachapakazi kama waliotumwa mjini.
Amen.
Unasemaje?
Inahitaji wachapakazi waliotumwa mjini kutafuta pesa.
Unalala mpaka saa 5 alafu unasema Mungu atakushangaza. Atakushangaza kukupa madeni. Nimesemaje? Nimesema ni mwaka wa Mungu kufanyaje? Kufanyaje?
Kunishangaza.
Sio wewe tu, mpaka na maadui zako. Lakini hebu tufikirie, tuongee vizuri. Unaamka saa 5 alafu unataka kushangaza kwenye eneo la uchumi. Akushangazaje? Muulize mwenzako, akushangazaje?
Akushangazaje?
Akupe madeni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwapa ushuhuda mmoja. Ndio kuna wakati fulani nilipofika sehemu nalala masaa 2 au 3. Wakati mwingine nadhani silale kabisa usingizi. Na niko hivi. Franki huyo hapo kijana alikuwa shahidi yangu. Nilifika sehemu nasikiliza watu ofisini, alafu namwambia wazuie watu. Alafu nachukua hiyo foronya iko mpaka leo. Nayo nileteaga. Gaiza na nileteaga hiyo foronya. Iko pale ofisini mpaka leo. Nalala kwenye carpet. Namwambia dakika 5 dakika 10. Nalala unakuta saa hiyo nimemeza dawa za paracetamol mpaka kichwa kimeuma, hakiisikii tena hata dawa. Sio kwamba kinauma na maumivu na ugonjwa, ni usingizi. Alafu ninalala usingizi wa dakika 10, 10 sizidishi. Nalala kama aliyekufa. Pup. Alafu nazinduka pop. Alafu nanawa uso umeshakaa sawa. Kichwa kimeshakaa sawa. Alafu naendelea kusikiliza watu, ruhusu. Leta, leta, leta. Sikiliza. Hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi. Mtu asikudanganye. Watu wanajidanganya na habari ya Freemason, sijui vitu gani, bado tunakuwa na matokeo ya mtu. Lakini iko hivi, cha kwanza, mafanikio ya mtu yanahitaji neema ya Mungu. Sasa unaweza ukafanya kazi kama punda na usipate chochote. Ndio maana yake tumekusanyika hapa kanisani, sio kwamba ni wajinga. Sio kwamba sio wafanya kazi. Tunafanya kazi tena sana. Ila tunahitaji nguvu ya Mungu ya kiroho ya kutuvusha kuweza kuleta baraka kwetu. Lakini cha pili, tunahitaji kufanya kazi zaidi ya punda.
Amen.
Unasemaje?
Tunahitaji kufanya kazi zaidi ya punda.
Sio unakaa kaa kidogo unasema nitakuwa tajiri. Tajiri huji rahisi. Basi kudanganye. Tajiri yeyote, mtajiri yeyote kamuulize mjini, ni mtu ambaye lazima ukuta anawekeza zaidi ya kitu kimoja, zaidi ya vitu viwili au vitatu.
La sivyo kuja tajiri wa kitu kimoja ni mwizi. Kawaulize matajiri huko. Lazima amewekeza biashara 2, 3, 4, 5. Na mtu anawekeza biashara 2, 3, 4, 5. Hawezi kulala usingizi. Kwa sababu ukishakuwa na biashara mbili matatizo. Unawaza hasara zilizoingia na faida zilizoingia. Haleluya. Haleluya. Amen. Nimeshanyanyua mtu mmoja hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Amen. 2024 tunataka tufanikiwe, tufanyaje? Namba moja.
2024 ili niweze kufanikiwa lazima niishi katika misingi sahihi ya kiroho.
2024 ili niweze kufanikiwa niishi katika misingi sahihi ya kiroho. Hapa namaanisha kama umeamua kuchagua kwa mfano huduma ya kanisa la Jiwe la Haki, nisimame nalo. Kwa nini misingi sahihi ya kiroho? Misingi sahihi ya kiroho kwa sababu matokeo ya mwilini huanzia rohoni. Kama Biblia isemavyo, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Misingi sahihi ya kiroho ni misingi ya namna gani? Upendo wa kweli. Na upendo umegawanyika katika sehemu mbili: upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kumpenda mwanadamu mwenzako. Na upendo una faida nyingi, na katika faida hizo mojawapo ya faida ya upendo ni kusamehe. Upendo una nguvu ya kusamehe kwa sababu upendo hauhesabu mabaya, bali huamini yote na kusamehe yote. Mtu mwenye kusamehe kwenye moyo wake ni mtu ambaye amemruhusu Mungu aishi ndani yake jumla. Ila
Simama juu. Hapo ukiendelea kusoma hapo utawaacha wengine hapo waende Kongo wachukue dhahabu warudishe, wapakue, wapakie. Na kuna wengine wakina tunaenda kuchukua pui kule kijijini. Tunakula na ile mbaazi. Nitaje tena ile nini? Mabarasi. Tunakula ile mabarasi wengine kwenye ndoto. Sio mchicha, pui.
Pui.
Sawa Bwana Yesu. Nisaidie. 2024. Niweze kutembea katika misingi sahihi inayokupendeza wewe, katika jina la Yesu.
Niweze kutembea katika misingi sahihi inayokupendeza wewe, Katika jina la Yesu.
Nisichoke katika kuomba kwangu, nisichoke katika kukutafuta wewe.
Nisichoke katika kuomba kwangu, nisichoke Katika kutafuta wewe.
2024 nitembee katika misingi ya neno lako, ili nipate kufanikiwa kweli kweli, kwa jina la Yesu.
2024 nitembee katika misingi ya neno lako, ili nipate kufanikiwa kweli kweli, Kwa jina la Yesu.
Sema tena. Sema nitafanikiwa kwa sababu nitatembea katika misingi sahihi,
Nitafanikiwa kwa sababu nitatembea katika misingi sahihi, Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Chukua sadaka kwa ajili ya ibada. Haleluya.